Kabisa juu mpaka macho yake imeingia ndani, hata sikuwa naona kama atalala uhai. Naomba mnisaidie, at least hiyo pesa inatakikana tuone kama
Pole. Okay. Sawa sawa, usilie, usilie.
alikuwa anafura tumbo, anafura uso. Sasa hiyo kitu nikasikia kuna kitu imefura kwa ndani ya tumbo yake juu hata choo haendi. Sasa ndio akitolewa hiyo kitu ndio akuwe sawa. Sasa hatujasaidika, tukienda tunarudishwa tu. Hata jana nimekuwa huko na wauliza nini, wananiambia ni tu ni pesa inatakikana.
Okay, ile 30,000 ilichangwa, kuliendaje? Muliitumia vipi? Bado mko nayo ama mulipeleka kwa hospitali?
Tulipeleka kwa hospitali tena tukapewa.
Aha. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni sana katika chaneli yetu ya Sagana Online Media ama Sagana Muslim TV waliotujua hapo mbeleni. Na leo imekuwa ni siku mingi sana kabla tumeweka video hapa kwa hii chaneli yetu, na leo nimedecide na nimekuja na mambo mazuri na pia si mazuri ya kufurahisha. Na mkiona hapa tuko na mama yetu, mamake Sharifa. Wale watu wote tunaokaa hapa mjini tunamjua, ni jirani yetu, ni mama yetu, na imefika wakati pia amekuja kutuomba msaada kama sisi watu wake wa karibu hapa. So leo nimedecide tukuje tushikane, si wote tuweze kumsikiza, na after this story inshallah kila mtu atoe chenye atatoa. Asalamu alaikum.
Waalaikum salaam.
Vipi mama?
Alhamdulillah.
Okay. Hapa tuko na mama yetu, mzee wake ndo hajakuwa akisikia vizuri kwa imekuwa ni siku ngapi?
Toka Disemba amekuwa akitibiwa, tunampeleka cottage, mara tunaambiwa tumpeleke Nyeri apigwe picha, yenyewe tunatumia pesa tena, tunatumwa Kerugoya, hizo sasa ni pesa. Ikafika mahali ingine ametibiwa sana mpaka akaambiwa aende Kenyatta KU. KU tukaenda tukaitishwa 30K, tulitoa na mpaka saa hii hatujaona usaidizi wowote. Bwana wangu mpaka saa hii anafinyiririka, choo anaenda kwa nyumba, mimi ndio namsikilia, namweka kwa ndoo, anaendea ndoo choo. Saa hii choo imeisha, anatoa damu baada ya kutoa choo. Hiyo yote kazi yote ni mimi nafanya, atoki mahali yako, miguu imeshindwa ni kutembea. Aya, mpaka nini, mpaka kukula akuli, amefinyiririka kabisa juu mpaka macho yake imeingia ndani, hata siku anaona kama atalala uhai. Naomba mnisaidie, at least hiyo pesa inatakikana tuone kama
Okay. Sawa sawa, usilie, usilie. Okay, kuna mchango ilifanyika hapo mbeleni na tuliweza sisi watu tuko karibu tuliweza tukashikana tukafungua WhatsApp group, wenyewe ndo walifungua. From there watu walichanga ile walichanga, na watu walichanga ngapi?
walitaka 30K.
Watu walichanga 30,000 na ile pesa ilikuwa inahitajika kwa hospitali.
400,000, 350,000.
Okay, mnasikia ile pesa ilikuwa inahitajika kwa hospitali aende afanyiwe, ilikuwa afanyiwe nini?
Operation ya tumbo. Alikuwa anafura tumbo, anafura uso. Sasa hiyo kitu nikasikia kuna kitu imefura kwa ndani ya tumbo yake juu hata choo haendi. Sasa ndio akitolewa hiyo kitu ndio akuwe sawa. Sasa hatujasaidika, tukienda tunarudishwa tu. Hata jana nimekuwa huko na wauliza nini, wananiambia ni tu ni pesa.
Okay, ile 30,000 ilichangwa, kuliendaje? Muliitumia vipi? Bado mko nayo ama mulipeleka kwa hospitali?
Tulipeleka kwa hospitali tena tukapewa mwezi wa 4 turudi, ati ndio araswe, ndio daktari wake akuje. Tukaenda, tukienda hakufanyiwa chochote, mpaka yeye mwenyewe akapata stress akaanguka huko akaanza kutoa macho. Sasa mimi nikawapembeleza waniambie shida yake ni nini, lakini wenyewe waliniambia, wakaniambia labda anaweza kuwa na kansa. Alafu hawakumtibu, wakaniambia enyewe ati daktari wake hayuko na wajui atakuja lini. Ikifika jioni wakanifukuza na mtu wangu.
Nikakaa na yeye nje, wakaniambia
Sasa hapo ni after umewapatia ile 30,000.
nimewapatia kwanza ndio wanipea hii date ya kuenda mwezi wa 4 tarehe 7, ndio nilikuwa nimewapatia, wakatupea hii tarehe 7 ndio mwezi wa 4 ndio turudi, ndio yeye aanze kufanyiwa hii nini operation
Operation. So kwa hiyo pesa uliwapatia kwa hiyo hospitali, hiyo ndo alikuwa aende afanyiwe surgery
surgery. Pesa yote sasa hiyo tuliambiwa hiyo ni ya kuona daktari ule atakuja that is thousand juu atarudiwa ile picha yote amekuwa akipigwa.
30,000.
Sasa wakasema hiyo lazima tuache juu daktari akikuja akute hiyo pesa. Sasa tukaacha. Sasa hatujapata usaidizi wowote kutoka hapo. Tukienda huko tunafukuzwa, tukienda huko tunaambiwa daktari sijui atakuja lini, tungojee mpaka siku ile watatupigia simu. Sasa mimi sina uwezo.
Okay guys, mmesikia venye kumeenda. First time tulifanya fundraising, watu wakachanga ile wakanayo mpaka wakafikisha 30,000, na ile 30,000 ndo ilipelekwa kwa ile hospitali ilikuwa KU.
KU.
Okay, mzee alipelekwa KU, wakapeana mpaka ile 30,000, lakini venye mama anasema hiyo pesa ilikuwa ya kuona daktari.
Daktari. Sasa mimi nimeishiwa, sina hata chochote. Nyumba nimekuwa nikisimamiwa ni ile chakula tu watoto walikuwa wanakula, ile tulipewa kule siku ya Ramadhani. Saa hii zimeisha. Kwa nyumba hata sina chochote. Hata saa ingine ninaenda kwa mtu ananipatia unga, kuja napikia mama Jackie ananisaidia na mboga. Sasa sina chochote tu, mnisaidie.
Okay guys, mmesikia hii story. Pia mi nimeweza jana usiku niliweza kuona mzee venye anaendelea. Haki kusema ukweli, sio kila mtu anaweza taka kujipata kwa situation kama hiyo. So jana niliona venye kunaendelea, mama anahangaika sana kila wakati, ako kwa barabara, amepeleka mzee hii hospitali, mara ametumwa hii hospitali ingine. Yaani kila kitu imekuwa expensive from now, hawalali. Ananiambia mpaka jana usiku hawajalala kwa sababu hali ya mzee imekuwa mbaya zaidi. Na mnasikia ile pesa yote tuliweza kuchangisha wakati wa kwanza 30,000 ilipotelea hivyo. Hiyo pesa ilichukuliwa. Saa hii hawana chochote, wako zero. So guys, nyinyi wote mnaotutazama kupitia hii channel na pia muweze kushare hii link ndo mama yetu, na pia huu ni jirani yangu, so mi nimeamua nimsaidie venye naweza because I have this platform, naweza saidia mtu pia, maybe pia nyinyi mkuje tushikane pamoja tuweze kusaidia mama yetu ndo mzee wake atibiwe. Kwa hivyo after end of this video I think tutaona mzee venye anaendelea. Unajua si watu wengi wana believe kama wajaona what is going on. So hata after kupost kwa Facebook, WhatsApp, si watu wote wataamini, lakini I hope after nyinyi wote mumewatch hii video na hii story mama anatuambia, mama ako hapa na yeye ndo anamshughulikia kila wakati, yeye ndo anahangaika kila wakati kwenda na yeye hospitali nini. Hata mi hapa mkiniona nilikuwa kwa shughuli zangu, mi nafanya kazi ya bodaboda, nilikuwa naelekea zangu na ngojea mahali, ila nikaamua nijipei nafasi pia tuweze kumsikiza mama na pia nyinyi muweze kujua, kwa sababu jana usiku tulifungua another WhatsApp group ya kufanya fundraising. So I believe tutaweza kushare hii video ndo pia wenzetu, si lazima tujuane guys, tuhurumiane, tushikane, ile uko nayo utume ndo bwana ya mzee aweze kutibiwa.
Sasa imefika mahali mpaka huyu mtoto wake aendi mpaka madarasa anasida mto ndiye atege samaki, sijui anaona babake anahitaji supu. Sasa anakuja anajua anaona babake anataka hiyo samaki.
Ule kijana mkubwa.
Ule Yasin David anasida mto, hata saa hii huwezi muona saa hii anasida mto, anateka, anasida mto juu ya stress ya babake. Akikuja akiangalia babake tu anaanza kulia. Huyo mtoto jana nikakuja nikamuuliza kwa nini unasida ukizunguka, akaanza kulia, lakini mara ya mwisho aliniambia yeye anasida mtoni ati juu atege samaki juu anaona hiyo ndio babake anakula.
Guys, mnasikia mpaka mahali imefika, hata mtoto anatafuta ndo baba yake akule apate supu nini. Aki guys, hao wako kwa in a very big trouble. Tuwasaidie venye tunaweza ni na tufanye halahala, kwa sababu mahali imefika, hata mi sikuwa nadhani itakuwa serious hivyo, Juzi juzi tu tulikuwa na yeye hapa, nilikuwa namnyoa, tunakaa vizuri, tunaongea, lakini sasa imefika hata mahali kuongea inakuwa ni shida, kusimama inakuwa ni shida, na imeonyesha na imedhahiri kuwa ni Mungu tu wako na anapigania life yake saa hii mahali yako. Na saa hii ako kwa nyumba na tunataka kumpeleka tena hospitali aweze kukaa huko apewe maji, kwa sababu hata kukula hakuna.
Hakuli chochote na unasikia bado ana bleed mpaka saa hii. Akienda choo, akisikia choo ana bleed, baada ya kwenda choo ana bleed. Sasa hata nashindwa mpaka hawa ni watoto wanafungua shule. Kama huyu Davin ako darasa ya 7, babake akikuja kugojeka alimuingiza shule ya Pasagana, alimlipia ngiri 1. Shule ikikuja kufungwa alikuwa amefukuzwa. Huyu ni Sarifa alirudia mtihani, anataka ngiri 6. Sina chochote, lakini nilikuwa nimeenda kibarua yoyote na nimemlipia ngiri 2 tu, lakini sasa sina uwezo yoyote kuwalipia mpaka shule. Hata sijui kama shule ikifunguliwa watakaa wapi hao watoto wako na stress.
Okay, mmesikia venye mama anasema, kumaanisha mzee ndo alikuwa tegemeo kwa hii familia. Yeye ndo alikuwa analipia familia yake kila kitu, mpaka nyumba, school fees. Mam na yeye mama anafanya, alikuwa anauza biashara ya kuuza matunda. Saa hii hawezi uza matunda kwa sababu anashughulikia mzee. Yaani mambo imekuwa mbaya zaidi, na ule mzee aliyekuwa anategemewa ndo amegonjeka zaidi. So guys, tushikane sisi wote, tukuje pamoja, tuchangie umam kwanza, mzee atibiwe. Baada ya hapo mzee akitibiwa, akipata nafuu inshallah anaweza rudi kazi pia afanye kazi, na pia tuongezee, tujitolee tu kwa ile ya kuwa binadamu, tuweze kuwasaidia kwa ile kitu yoyote tunaweza. Kama unaweza, unajua kuna watu aina mingi mingi, kama wewe unaweza chukua mtoto mmoja umsomeshe ni vizuri. Kwa saa hii pia wanapitia changamoto ingine, hakuna chakula. Hii pesa kidogo mtu anakuja anawachangia ndo wanategemea. Kwa hivyo inshallah tushikane saa hii, wanatuhitaji na wanatulilia sana sisi kama mandugu zao, tuweze kuwafanyia imani mzuri. Okay, nadhani tumemaliza na kila kitu itakuwa sawa na watu wataona, wale wataona watatuchangia kwa namba. Namba ni ya mzee.
Anataka na mzee ama ya Sarifa.
Okay. So after this video nitaweka namba hapo kwa screen. Ndo muweze, hiyo namba itakuwa hapo kwa screen, mtaweza kurusha hapo pesa, ndo itaweza kuwafikia. Haitanipitia mimi ama mtu mwingine, itapitia kwa mkono yao. Kwa hivyo ni hayo machache. For those who wenye wako wana believe story ni ya ukweli na kunaenda hivyo. Kwa hivyo assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tutaonana baadaye. Taendelea kwa update venye mzee anaendelea. Sawa sawa. Haya.